Nabii sallallahu alayhi wasallam yawm al-adha ba'da salat. Al-Bara bin Azib asema Mtume alitukhutubia sisi Yaumul Adha. Hii yaitwa siku ya kutinda, haiitwi Idul Haji. Watu wengine huisema kwamba yaitwa Idul Haji, haihusiani na haji kabisa, na ilikuja kabla ya haji. Watu walidhahi kabla hawajaswali Idi, kwa hivyo ikawa jina ni tofauti na wale ambao kwamba wasemaje
Nisharudi sasa hapo gari kwa hapa au
kule chuna kule
tuelekee.
sema. Na kipande cha kwanza cha hadithi, khatabana nabiya sallallahu alaihi wasallam yawm al-adha ba'da salati, alitukhutubia baada ya swala, kuonesha khutuba ni sunna. Juma ni lazima usikize khutuba. Idi waweza kuswali ukatoka ukaenda zako, lakini Juma part ya swala ni khutba. Idi si khutba, ndio kwanza huswaliwa. Na lau kama watu wakatoa khutba kisha wakaswali, itabidi watoe tena khutba, kwa sababu khutba ni baada ya swala. Na khutba ya yaumul jumaa ni tofauti na khutba ya yaumul adha na yaumul fitri. Yaumul adha huwa khutba yahusiana na ile dhahaya, sacrifice ya Ibrahim, umuhimu wake, kazi ilikutokea, kuona namna gani Ibrahim alivyo sacrifice, yuko tayari kumtinda kijana chake kwa kufuata amri wake, amri ya Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile hueleza hukumu za kudhahi, yatakaa dhahi wakati gani, usidhahi kabla ya swala, yatakudhahi baada ya swala, na sharuti za yule mwenye kudhahiwa yawe namna gani, ni mbuzi au ni kondoo wa aina gani, zielezwe zile sharuti zake, ili mtu akitoka awe prepared na kile kitendo. Na khutba ni moja, Idi Juma ni mbili, lazima ziwe mbili. Huku hufanywa mbili, lakini si mbili. Ile mbili ni kama simplicity tu. Lawa inuka tu khutba moja utosha kwenye salatul Eid. Kisha fakala, Mtume akasema, kitabu chako man salla salatana, mwenye kuswali swala yetu, mwenye kuswali hii ni swala ya udhiya, ni swala yetu, maana ni si swala ya Mtume. Angalia ufasaha wa Mtume. Sense of belonging ni kwamba swala ni yetu, asimi swala yangu. Man salla salatana Wanasaka nusukana, akafanya nuski, akatinda, fakad asaba nuska, atakuwa amepata ile ibada ya kutinda. Waman nasaka kabla salati, na mwenye kutinda kufanya nusuk kabla ya swala, fala nuska lahu, hana nusuk, hana thawabu. Mmoja alimwendea Mtume akamwambia, Rasulullah, sio ni yaumu nahri wa yaumu tashriki, na ni siku ya kula na kunywa. Mimi nimetinda kabla ili nipate kula. Akamwambia, lakini utatinda tena ya ibada ile umetinda wewe ni ya nyumbani ya kula. Na watu wengi hapa hufanya namna hii, lakini watu wengine hawajui, hujitindia tu. Pengine alfajiri ukaona watu watinda ili nini? Wapate kupiga mpunga mtana. Waman nasaka kabla salati fala nuska lahu. Faqala Abu Burda bin Niyar, akasema huyu Abu Burda bin Niyar ambaye kwamba ni khali yake Barra bin Azib, khalu al-Barra bin Azib, ya Rasulullah, inni nasaktu shati kabla salati, huyo mimi ninatinda kabla swala, wa araftu, na mimi najua anna al-yawma yawmu aklin wa shurbin, ni siku za kula na kunywa tu zile nini, nikaona nitinde. Sasa ndio dini haitaki akili, sharia sema akili yangu inambia, si akili yako, ni sharia yasema nini. Usitukulie kwamba itakuwaje. Sasa huyu alitukulia tu kwamba hii ni Idi bwana, Idi hakuna kufungiwa bwana, watu hawafungi, watu hula. Mimi nikapendelea wa ahbabtu an takuna shati awala ma yudhbahu fi baiti, nikapenda kwamba nitinde yule mbuzi wangu ni kitu cha kwanza nitatinda nyumbani kwangu. Fadhabahtu, nikatinda. Wataghadaitu kabla an atiya salata, tukapiga kabla swala. Sasa jawabu ya Mtume akamwambia, shatuka, huyo mbuzi wako ulomtinda ni shatu laham, ni nyama, ukula ni nyama, si ibada. Kwa sababu masala ya kutinda si masala ya nyama peke yake. Mwenyezi Mungu asemaje? La yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sababu Mwenyezi Mungu hataki damu yenu wala nyama yenu, ataka kule ile amri ifuatwe.
Akamwambia, ya Rasulullah, afatajzi anni, sasa mimi nifanye tena? Akamwambia naam, lazima ufanye tena. Kwa sababu hiyo, walan tajzi an ahadin ba'daka. Katika faida ya hadithi hii ni ule kushariishwa salatul Eid al-Adha, kwamba ni swala kuswaliwa ni tena ni fardhu aini kalfitri, ni sunna lakini fardhu aini, lazima iswaliwe. Na jambo la pili ni kwamba ni swala ukafanya amali wewe ambayo kwamba wataka kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, kama huko kutinda au kwenda kuswali, unafahamu? Basi ikiafikiana na sharia wewe utakuwa ni makbul. Kwenye hadithi aliposema Mtume, man salla salatana wa nusuka nusukana wa nasaka nusukana faqad asaba nasku wa man nasaka qabla salati fa innahu qabla salati wala nuska lahu. Sharia ni lazima ufanye amali vile atakavyo Mtume. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ukijiswalia, ukijifanyia amali sura utakavyo wewe, unataka kuswali Ijumaa raka 4, uona kwamba ni nyingi kwa zaidi, sivyo, ni mbili tu kama vile alivyosema Mtume, man amila amalan laysa lahu laysa alayhi amruna fa huwa raddun, vile alivyoamrisha Mtume. Umeambiwa kutinda, utinde baada ya swala, usitumilie kwamba nitatinda 20 kabla ya swala. Wote itakuwa haifai, itakuwa ni nyama tu. Na hapa tunaonyeshwa kwamba ukiswali ufanye ibada ukaikosea ile ibada, lazima uregelee. Unswali ya dhuhuri, kumbe mkumbuka ile nguo yako najisi, na kwenda utaswali tena. Unswali kwenda hoteli, unaambiwa kibula ni hivyo. Weta unamuuliza weta, weta si Muislamu kama, hata kama ni Muislamu si mtu fika. Inkuja kubainikia unswali makosa, wewe unswali unlekea hivi, kumbe kibla ni hivi, utarudisha swala. Kama huyu kwenye nusu kaliambiwa umeswali makosa, umefanya makosa. Mtume kwenye swala alimwona mtu aswali kama vile Hemedi na wengine watu wengine, akaambia ndo innaka lam tusalli, hukuswali, swali tena, swali tena, swali tena. Kisha Mtume alimwambia huyu Burda, Abi Burda, shatuka shatu lahmin, mbuzi wako ni mbuzi wa nyama, nyama choma tu. Hiyo nyama choma si ibada. Hukufanya kama vile Mungu atakavyo. Na ibada zote na swala pia vile vile, manama an salatin au nasiaha, umelala au umesahau, basi falyusalliha idha dhakaraha. Si kwamba ukishakusahau uswali tena au utaswali. Faida nyingine, ile ibada ikitoka sharuti zake ukafanya bila sharuti zake, basi ibada ile Itakuwa si ibada yake, itakuwa wewe umeinuka na umepanda umeteza PE tu kama kuswali, umeteza kuya kuya tu, umepanda ujumbe, umepanda exercise tu. Kama huyu alitinda, Mtume alimwambiaje? Shatuka shatu laham, nyama yako ni nyama choma tu, si udhiya. Na swala vile vile na saumu vile vile, wewe utafunga wewe unkaa na ndaa yako basi. Lazima zifuatwe sharia. An Jundab qala salla an-nabiyya yawm an-nahri, imepokewa kwa Abi Jandab, sio?
Ndio.
Salla an-nabiyya yawm an-nahri, aliswali Mtume yawm an-nahri, siku ya kutinda. Hakusema swalla an-nabiyya baada Arafa. Watu kwambia bwana, jana na Arafa, leo tuswali Idi. Lakini Mtume aliposwali Idi alisoma yawma nahri, siku ya kutinda. Ilikuwa siku ya tarehe 10 kule ndio siku ikiitwa ya kutinda. Walfajri wa layalin ashri, haihusiani na Arafa na Muzdalifa na Mina. Salla yawma nahri, aliswali siku ya kutinda tarehe 10. Thumma khataba, kisha akakhutubu. Thumma dhabaha, kisha akatinda. Faqala, akasema, man dhabaha kabla an yusalli, mwenye kutinda kabla hajaswali, falyadhbah ukhra makanaha, atinde tena pale mahali, itakuwa si ibada ile. Waman lam yadhbah, na ambaye kwamba hajatinda, falyadhbah bismillahi, atinde kwa kupiga bismillahi. Faida ya hadithi hii ni nini? Kwamba khutbatul Idi takunu baada salati, khutba huja baada ya swala, na swala hai kunadiwa kwake hainadiwi kama swala ya faradhi. Kusema salatul kusufi na kusufi na idi, salatul jamia rahimakumullah, wasema salatul jamia rahimakumullah. Sasa baadhi ya watu wasema hii ni dhaifu. Haya, Mtume alifanya vipi? Bilal alifanya vipi? Hakuingia tu twendeni Allahu akbar Allahu akbar, aliwaita watu. Pia hadithi hii yafundisha kwamba anna khutbatal idi wahidatan, khutba ya idi mafrudhi iwe ni moja. Waweza kuibreak into two, lakini si lazima. Juma ndio mbili, khutbateni.
Na kisha khutba ya Juma huwa ni ishu za pale mahali yatendekayo. Ile huwa ni khutba ya kuhusu kile kitendo cha udhiya, ahkamu, hukumu zake, sharuti zake, zafanywa vipi, nyama yaliwa vipi. Ile nyama pia ina sharuti zake. Wa atimul ba'is alfaqir, kuna watu fulani waweza kupewa tu, sio kawapeleke matajiri ufanye public relation, wape wale ambao kwamba wanaofaa, alqania almu'tarra, wale ndio wakupewa. Ikiwa ni Idul Fitri itazungumzwa habari za Ramadhani na fadhila za kiamu na zakati fitri na mengineo. Na pia tufundishwa kwamba ile zitindwa pale huwa ziko karibu na pale mahali pa kuswali. Msiswali Mombasa mkaenda mkatinda Mariakani. Swalini, fanyeni zitindwa pale pale ndani ya mji, ili mkitoka mwende iwe na watu washuhudie. Ni vizuri na watoto waone ile nino zitindwa wanavyotinda. Kisha na namna ya kutinda ni muhimu. Kutindwa pale kwenye koo pale kwenye hulqum, alwadajani walhulqum walmaria pale ikatwa ile ili ipate lile gorombo lipate kutoa damu. Sikutindwa tu hivi hivi papo kaneno, tindwa papo. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla. Na sasa ukitaka kutinda kama ile hadithi mwisho watuambia falyadhbah ukhra makanaha, utinde nyi mwingine mahali pake, ikiwa wewe umetinda makosa, umetinda kabla ya swala. Sasa mkwambie Mtume akwambia falyudhbih ukhra makanaha, utinde badali yake. Sasa badali yake awe ni kama yule au zaidi ya yule, usende ukazengea kigalimu kidogo eh. Kisha kuna ujubu tasmia, kupiga bismillah. Lazima ukinena useme bismillah, bismillah, Allahu akbar. Waweza kusema bismillahir rahmanir rahim, japokuwa haikupokewa eh? Mtume aliulizwa, kuna watu kutuletea manyama hatujui yampigwa bismillah hakupigwa bismillah. Mtume alisema basi samullahu alayhi wa kulu, mtupige nyinyi, pigeni bismillah mule, msiulize mengi.
Unafahamu hapa? Sasa hapa kuna masharuti, kuna wengine hutia mikazo kweli kweli, kwambia wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi, usile kitu ambacho kwamba hakikupigwa bismillah. Sasa wewe ati uende kwenye halal meat, una hakika gani wala umpige bismillah? Ile ilifanywa biashara tu halal meat. Unafahamu bwana? Wewe nitaingia kwenye hadithi kama hii ya Mtume, sammullaha alayhi wa kuluhu. Au watu wengine ukwambia, hii bwana ng'ombe huyu antindwa, nyinyi mwafanya 40, mwafanya hivi, mwafanya hivi, hizi ni bid'a. Ukatoa na hadithi ukasema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi, kwa sababu yule hakutindwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, antindwa kwa sababu ya khitma. Ndio gani ya kipuzi ya alioko kwenye buchari wale wote wantindwa, wale wantindwa kwa sababu ya nini? Si kufanywa biashara tu.
Kwenye mahali.
Lakini sasa ile namna ya kutinda mbali. Sasa kwani yale wale wantinda kwa sababu ukitaja aya hiyo wala taakulu wala musile mimma lam yudhkar ismullahi, kwamba kitu ambacho kwamba hakikupigiwa bismillah. Sasa yaliyoko kwenye mabuchari yote ampigiwa bismillah, itaingia hukumu hii. Mtume shaiweka rahisi, wewe piga bismillah. Ma anhara dam wa dhukira ismullahi alayhi fakullun. Mtume alisema kitu ambacho kwamba kimetindwa, wajua huyu mbuzi ametindwa, kisha amepigiwa bismillah, hakupigiwa bismillah, wewe piga bismillah fakul. Na ukiwa umesahau pia haliharimishwi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mwenyezi Mungu ashatuambia ukipeleka wale watu waenda kuinda wale wa train wale majibwa yao, ukimpeleka yule jibwa utaja bismillah, basi atakapopanda utakula tu. Ndio Mtume asema idha arsalta sahmaka wa dhakarta smallahi fakul. Lakini hii hukumu haiingii kwa ibada, manake kama unsahau kutawadha kisha ukaswali, usemi rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, utakwenda utaswali tena, utakwenda kutawadha uswali tena. Haifananishwi ibada hii na hii. An Jabir bin Abdullah al-Ansari, shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-Eid, mimi nimeshuhudia. Ona, saa nyingine usema swala bina, aliswali na sisi. Huyu asema mimi nilikuwa present pale. Hadithi kama hii huwa ina ushuhuda zaidi. Fabadaa bisalati qabla alkhutba, alianza kwa swala kabla ya khutuba.
Baadhi ya wale maamiri wa Banu Umayya walikuwa wao wakitoa hutuba kwanza, kwa sababu wasema kiswali watu watakimbia, watu wasikiliza, hawataki hutuba zao, ambao kwenda kinyume na neno. Bighairi adhanin wala iqama, haina adhani wala iqama. Swala zingine ni iqama, ile salatu jamia rahimakumullah. Thumma qama, kisha akainuka, mutawakkian ala Bilal, ametegemeza. Hii mutawakkian manake aiwaqafa, kusimama, mu'tamidan ala Bilal. Hapa tunaonyeshwa kuweza kuinuka ukajizuilia na mtu au na kitu ukiwa waswali. Zile vitu vyote jamaa wakipeleleza, ilikuwa si kawaida yake, lakini siku ile alifanya kuonesha kwamba ya nini maana yafaa. Fa amara bitaqwallah, akaamrisha kuamrisha taqwallahi. Nini taqwallahi? Ni kufanya maamrisho yake na kukataza na kujiepusha na yale aliyoambia tusiyafanye. Al-amalu bi ta'ati llah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa an tatruka ma naha Allah, kuwata pia alokataza Mungu, ala nuri min Allah, kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Wa hatha ala ta'atihi, hath ni kuwa na pupa ya kumtii Mwenyezi Mungu. Basi tukome hapa sababu hadithi hii kuna.